Tumesema tunataka serikali ya kuchagua. Tunakaa wenyewe tunasema safari hii bwana, wewe ndio tunataka utuongoze. Tunasema hivyo. Sio mtu anazaliwa na mama yake tu na sifa yake ya kututawala ni kwamba kazaliwa na mama yake. Hii hatupendi.
Namtangaza ndugu Ali Hassan Mwinyi kuwa ndiye aliyechaguliwa.
Matokeo: ndugu Jakaya Mrisho Kikwete kapata kura 639. Ndugu Benjamin William Mkapa amepata kura 686.
Ningependa kuwashukuru wajumbe wa kamati kuu na wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa ambao tarehe 24 mwezi uliopita walinichagua niwe mmoja wa wale watatu ambao leo tunafikishwa mbele yenu kuomba mmoja wetu ateuliwe kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya CCM.
Kwamba sasa kamati zile zote ni kamati za Benjamin William Mkapa.
Kwa matokeo hayo, ndugu wajumbe, ndugu Jakaya Mrisho Kikwete amechaguliwa kwa kupata kura 1893 za ndio, sawa na asilimia 99.19. Kwa hiyo mkutano mkuu wa CCM wa taifa unamteua mwana CCM Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete kuwa mgombea pekee wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na kweli Mheshimiwa Kikwete, nasema kwa dhati na Mungu ni shahidi, ingekuwa ni swala la rushwa tu wanapitaga, mimi nisingekuwa rais. Nasema uongo ndugu zangu? Wakina mama mpo? Wakina mama safi. Na ndiyo maana nikamwambia Mwinyi Hussein, tulia, ngoja niende na mama, kwa sababu mama huyu ni mama safi na ni mchapakazi safi.
Na ndiyo maana kila kinachofanywa na CCM huvutia watu wengi kutulia na kuangalia na kuona CCM wanafanya kitu gani. Ndugu zangu wajumbe, mwaka huu umeweka rekodi katika chaguzi zote zinazofanya ndani ya CCM. Mwaka huu ulikuwa na wagombea wengi sana kutoka ngazi zote, kutoka shina hadi ngazi za juu. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, kwa hakika uchaguzi mkuu wa CCM na jumuiya zake wa mwaka huu 2022 umekuwa na mafanikio makubwa na kielelezo cha kukomaa kwa demokrasia ndani ya CCM. Umethibitisha kuwa CCM si mali ya mtu bali ni mali ya wanachama.